Huyo mzee ako hapa, tumempatia maziwa ndio ameweza kufungua mdomo. Amelala hapa siku mbili. Amekaa hapa siku mbili na hakuna yule Mkenya ambaye amekuwa na ile utu ya kumsaidia, ila tu hao wachuuzi ndio wamepiga simu akisema huyu mzee tuje tumsaidie. Nami nimefika hapa na nimeitisha ambulansi, lakini nimeambiwa kwamba familia yao wamesema wanataka waitiwe maiti. Kuna watu wamesema ati wanataka akufa wakujie maiti. Kama unajua hii familia, waambie wakujie mtu wao, tunampeleka Mbagathi Hospital.
Wanasema eti alitoroka hospitali.
Alikuwa amelala pale.
Na wanadanganya eti ni hospitali.
So hakuna mtu amepeleka yeye hospitali.
Hapo hospitali alikuwa huko ndo akaletwa hapo. Mimi mwenyewe
Watu wao sasa wanakuja wanasema ati wacha akufe wakujie maiti.
unaona mkubwa hizi popo nauza ndo nilimlisha nazo siku nzima. Sasa leo ndo nimeitwa huko chini. Ndo nikakuja hapa nikapata hapo. Mwingine ananiambia ati achana na yeye hakuna kitu tamsaidia, ndo nikakupigia simu.
Wachane na yeye.
Ati niachana na yeye hakuna kitu ndamsaidia hata akikufa haina shida.
Watu wanasema hata akikufa hakuna shida.
Ndo nikakuja hapa nikashika vitu nikamtoa hapa nikamrudisha hapa.
Umemwagia maziwa mtoto.
Mzee, habari yako? Unajielewa mzee? Nasikia? Wewe amasaa hapa for how long?
Jana.
Tangu jana.
Kutoka jana mzee akopona, si alikuwa huko hiyo side nyingine.
Kwa huko.
Wanasema eti alikuwa Mbagathi na akatoroka hapa.
Hapana. Alikuwa hospitali?
Jana tumeshinda na yeye hapo, mimi ndo nimemlisha popo siku nzima.
Na watu wao wako wapi? Nasema ati watu wao wamekuja hapa wakasema ati akufe ndio wakuje kuchukua. Wanataka kuchukua maiti hao watu wako wapi? Hakuna mtu ako na namba yao.
Mwenye ako na namba yao aongei.
Anakuanga
Jana alishinda wapi?
Beshi yangu huko.
Poa sana, tumekutafuta hujafika.
Yo, nimefika sasa.
Sawa sawa.
Hakuna Mkenya mwingine amemuona amsaidie hapa?
Na wanamketisha kwa hiyo nini, hii wili.
Asiwekwe hapo, acha apelekwe. Na amekula.
Hajakula.
Hajakula.
Hebu mtu aniletee maziwa.
Hajakula.
Wacha nikuletee.
Niletee maziwa mama. Kitambulisho hapo nayo, hebu nipe ID yake nione. Lucky chairman wa Machokora. Ambulance inakuja saa hii.
Umepata ambulance?
Ya, nimepata ambulance.
Nimekuja taxi.
John Kariuki wa Muthwe.
Alikuwa na simu.
Na watu wao wako wapi? Huyo ni kama ni mtu ambaye anajielewa.
Alikuwa na simu.
Mpaka simu ako nayo?
Hata kuna watu walikuwa wanampigia.
Patia yeye maziwa. Jaribu patia maziwa. Anataka nyama kima. Sasa wacha apewe kitu itampea nguvu. Sasa tunaona mpaka simu ako nayo.
Pole pole Blaki.
Blaki lalisha yeye tu.
Wacha muweke hivi.
Munyweshe. Unajua wewe Blaki unaelewa hii maneno.
Hii ni kazi ya Blaki. Na hata ndiye amembeba akamleta hapa. Hata nilikuwa nauliza kwani Blaki ako wapi?
Mzee, jikaze ukunywe, jikaze ukunywe.
Kunywa maziwa mzae. Sasa ulikataa
Lakini unajua ni chairman wa Machokora, lazima uchunge wenzako.
Lakini mzee sio chokora. Huyu anataka kumfinish kumalo.
Anafanya kazi yake huyu.
Anataka ku?
Wanataka kumfinish kumalo.
Ndio wabaki na mali.
Ndio wabaki na mali. Na wanaongea kisungu mingi. Mungu atusaidie.
So wako na mali wanataka kuchukua.
Mungu atusaidie.
Unaogopa ukisaidia mtu anaweza enda akufie semekane umeoa yeye. Lakini tusaidianeni.
Hata nilikuwa nimeuziwa uoga, ningempeleka kitambo sana, ukasema ati atakufia kwa troli nibebe ngoli.
Ulikuwa umeuziwa oga ati ataenda
Haki.
ulikuwa unataka kubeba na toroli upeleke hospitali?
Si wewe unajua zangu zangu.
Sawa, wacha tusaidie, ambulance inakuja saa hii. Huyo mzee tuko na yeye hapa anaitwa John Kariuki wa Muthwe. John Kariuki wa Muthwe. Nataka watu John Kariuki wa Muthwe ndio majina yake. Kama yeye ni kama mnajua huyo mzee. Wale ambao mtajua huyo mzee, hebu muonyeshe hivi Black watu wamuone sura vizuri watu wao. Huyo mzee ako hapa. Mshikilie vizuri. Huyo mzee mnaona hapa, tumempatia maziwa ndio ameweza kufungua mdomo. Amelala hapa siku mbili. Amekaa hapa siku mbili Na hakuna yule Mkenya ambaye amekuwa na ile utu ya kumsaidia, ila tu hawa wachuuzi ndio wamepiga simu akisema huyu mzee tuje tumsaidie. Nami nimefika hapa na nimeitisha ambulansi, lakini nimeambiwa kwamba familia yao wamesema wanataka waitiwe maiti. Kuna watu wamesema ati wanataka akufa wakujie maiti. Kama unajua hii familia, waambie wakujie mtu wao, tunampeleka Mbagathi Hospital. Hii ni mbaya. Mtu anasema ati mtu akufa wakujie maiti. Unasema hivyo?
Wewe angalia, angalia huyu mzee, angalia ile kiatu
Na hiyo ID iko mpaka na location mkubwa.
Eh?
amevaa. Unafikiria ni mrahisi?
Iko na constituency yake.
Huyo mtu anatoka Kiambu.
Read those things. Yeah.
Huyo Kariuki John wa Muthwe anatoka Kiambu. Kiamburian people, tafadhali tusaidie kulocate family ya huyo mzee. Mpatie maziwa, nimeona ameanza kupata nguvu.
Hata wengine wako hapa ni kucheka wanacheka. Wako hapa. Wengine hakuna shida, Mungu wako buda, utapona. Mungu wako buda.
Mzee, jikaze ukunywe.
Usimamishe.
Laki.
Baba.
Wewe utaenda mbinguni.
Eh?
Halo?
Nishatubu dhambi mimi. Mimi nishatubu dhambi, mimi siogopangi. Hata wanasema wavae gloves ndio amshike. Sitambui hiyo mama. Ndio mshike. Yeah. Na ukipona ukigawa ploti zako.
Na sub location yake ni wapi?
Kumbuka Blaki.
Kwa ID behind sub location.
Kuna huyo jamaa anaitwa John Kariuki wa Muthwe, anatoka Kiambu, Kikuyu, Karai sublocation.
Chief wa huko.
Naomba chief wa Kiambu, Kikuyu, Karai location, nyumba 10 mkujie huyo mtu wenu, tampeleka Mbagathi na mwambie familia yao.
Na nyumba 10.
Sababu Wakenya pia naomba tupendane. Ukiona mtu ako mahali ako hali mbaya msaidie. Na wale ambao wamepiga ripoti nimeweza kufika hapa, nashukuru sana. Huyu mzee tunampeleka asaidiwe aweze kuwa sawa.
Songa nyuma kidogo utapate.
Wewe simfungulie mzee apate hewa hata nyinyi.
Baadaye.
Wajua.
Wajua?
Akamleta hadi hapa.
Tangu jana.
Alikuwa wapi? Anasema eti alitoroka hospitali.
Alikuwa amelala pale.
So hakuna mtu amepeleka yeye hospitali.
Hapo hospitali alikuwa huko ndo akaletwa hapo. Mimi mwenyewe
Watu wao sasa wanakuja wanasema ati wacha akufe wakujie maiti.
unaona mkubwa hizi popo nauza ndo nilimlisha nazo siku nzima. Sasa leo ndo nimeitwa huko chini. Ndo nikakuja hapa nikapata kwa hapo mwingine ananiambia ati achana na yeye hakuna kitu tamsaidia, ndo nikakupigia simu.
Wachane na yeye.
Ati niachane na yeye hakuna kitu ndamsaidia hata akikufa haina shida.
Watu wanasema hata akikufa hakuna shida.
Ndo nikakuja hapa nikashika video nikamtoa hapa nikamrudisha hapa.
Umemwagia maziwa mtengeneze.
Nina kwani?
Wewe mshike vizuri Blackie.
Hata si huyu alikuwa ametumana
Hiyo nguo iko na maziwa.
Blackie dada. Mshikie maziwa.
Safi safi ndugu.
Si ulikuwa umetuma ule kanjo.
Si nilimtuma asubuhi waleta ambulance ya kaunti.
Anaitangwa aje?
Maemba.
Kinyanjui.
Kinyanjui.
Maemba akaambiwa na watu wao wachana huyu mzee, si ndio tunamjua.
Tumepiga mpaka emergency.
Atakosa kuitisha hela.
Mpaka okoa.
Watu wao wanasema ati akufe ndio wa nini?
Wanakwanga na
Wachukue mali yake.
Mungu atambariki atapona na siku mbili.
na wanajua
Huyo akufe.
Na huyu ataishi.
hawezi kufa.
Hao
Huyo hata kufa.
Nilikuwa nakwambia kama huyo pale chini aliamka hata huyo ataamka.
walikuwa nadhani atakufa, hao watakufa.
Wale ambao mnajua huyu mzee tunataka tumpeleke Mbagathi aweze kutibiwa. Naomba mmoja mtusaidie. Mnatizama huyu mzee ako hapa kwa street na amekuwa hapa siku mbili akiteseka. Amekuwa akilishwa na well wishers including you madamu ako hapa nyuma. Anatoka Kiambu. Kiambu. Mshike vizuri aweze. Kiambu, Kikuyu division, Karai location. Viongozi wa nyumba 10, huyu mzee mtuelekeze tupate watu wao.
Kuna
Haya, kuna plot.
Ameliweka wako tu chini wamejua wanasema achana na
Msichana wake
Haya. Analalanga huko ama analala kwa stage?
analanga hapa.
Analala pale.
Hapa.
Halali kwake?
Hapa tu.
wanataka akufe wauze shamba hawa.
Si ndio?
Shamba ama mpaka matingatinga.
Hawezi kufa atapona.
Ha?
Lakini ni shamba peke yake.
Halo.
Ako na nyumba mingi.
Habari yako Gatembia? Habari yako? Kuna mzee ako hapa town Ambassador. Ni mzee sana na kwa hali mbaya, na tunatafuta watu wao tunampeleka hospitali Mbagathi. Naona namba yako kwa simu yake ulikuwa umempigia. Unamjua?
Kwako. Watoto wake unawajua? Unaweza nitumia namba tafadhali? Nitumie saa hii tafadhali tumrescue. Huyu mzee anateseka, amekuwa huko siku mbili. Alafu naambiwa sijui ati kuna watu walikuja wakasema wanataka akufe wakujie maiti. Waambiwa akishakufa. Kuna shida iko kwao nyumbani, maybe wanaweza kuwa unajua. Nitumie yake. So ni watu wako na issue.
Hadi nyuma.
Sogeni ambulance.
Musiria ni mzuri sana. Saidia. Anaisingi pale haraka
Ah. Sawa. Blaki yako wapi? Nataka Blaki aende na yeye. Blaki yako wapi? Blaki. Nataka watu wawili wenye wanaenda na yeye. Blaki unaenda na nani? Na huyo ama kati yao nani? Soba.
Acha aende Nairobi.
Ironga kwa wapi? Ironga kwa Soba. Huyo ndio mnaenda na yeye.
Kunisukuma.
Haya, songeni, songeni. Tokeni, tokeni sasa. Songezeni kitu ndio ni. Simu nielezee okay, you have my number.
Sawa, sawa.
Nipigie. Oi, ile kitu naomba ni hii. Ukiona mtu kwa street ya kwa hali mbaya, si lazima mtegee hii ambulance. Pia unaweza lipa hata 500 ya taxi to save life. Ama ni aje?
Ni kweli.
Siko sawa? So ile naomba Wakenya, kila mtu uko tupendane, yani kama Wakenya tuwe na Ukenya. Tuwe na Ukenya ndani yetu. Sasa kila mtu aende kwa kazi, mjenge taifa. Sasa
Kazi yangu ni mzuri sana.
Ni mzuri sana, Musiria ni mzuri.
sasa watu wangu.
Hata kama anatupelekanga mara ni mzuri.
Na uendelee.
Kwa maisha huwa tunasaidia. Sasa sawa.
Unaona kazi yangu inafanya kazi nyingine tofauti. So mkubwa, kwanza nashukuru sana simu yangu. Hii ni mara ya pili nimekuita na umerespond na utakaa. Kitu ya kwanza, Mungu akubariki sana na ukuwe na huo moyo na uendelee na uendelee tu na usichoke. Hata tukikusumbua na hizi mandoo na utaki hii kazi, ni kama si kusurura hapa singepata hii emergency. Kwa hivyo.